Miaka 99 Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe.
Aha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anamtokea Abrahamu akiwa na miaka 99, 99. Amen.
Mm.
Anamwambia uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Mhm.
Amen.
Amen.
Hili ni swala moja nataka niwafundishe sana au niwaelekeze sana watu wa kiroho, na lina umuhimu sana sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Amen. Mkamilifu. Amen. Kichwa cha habari weka mkamilifu. Amen. Haleluya. Haleluya. Nasema tena haleluya. Kuna mtu anaweza akawa mtakatifu lakini asiwe mkamilifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na nataka nieleze hili ili muweze kuelewa kile ambacho tunachotaka kukieleza na kiingie ndani ya mioyo. Haleluya. Abrahamu ameitwa katika sura ya 12 kitabu cha Mwanzo, toka katika nyumba ya baba yako, toka katika jamaa lako, toka katika nchi yako, toka uende mahali ambapo mimi nataka kufanya kuwa urithi wa baraka zako. Amen.
Amen.
Na Abrahamu alipotoka tayari Mungu alipomtoa Abrahamu, tayari Mungu amemfanya Abrahamu kuwa ni chombo chake.
Mm.
Tayari Abrahamu ameshakuwa nabii wako wakati anamuita. Amen.
Mm.
Tayari Abrahamu anatembea pamoja na Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini sura ya 13, sura ya 14, sura ya 15 Abrahamu anamlilia Mungu, anamwambia kweli nitaondoka mimi bila kuwa na mtoto. Abrahamu analia habari ya mtoto kwa sababu alikuwa ni tajiri sana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambiaga hapa Abrahamu vijana tu aliokuwa anakaa nao, aliowapa silaha kwenda vitani walikuwa ni 400. Au ni vijana alikuwa anaishi nao 400 aliowapa silaha. Je, wale ambao hawakuwapa silaha?
Walikuwa wengi zaidi.
Bwana Yesu atubariki sana.
Amina.
Moja kati ya vitu ambavyo Mungu anaweza akathibitisha utajiri wa kwake mwenyewe kupitia mtu wake ni wingi wa watu ambao waliomzunguka aliokuwa nao.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Haiwezi kukusaidia wewe, mimi nawaambia watu wa Mungu, haiwezi kukusaidia wewe kila wakati nakaa na mtoto wa mjomba, nakaa na mtoto wa shangazi, sijui nani. Hiyo haina faida kwa Mungu kwa sababu wale ni damu moja na wewe.
Mhm.
Wenye faida ni wale ambao sio damu yako, unaishi nao, unawatunza, unawalea, unawaozesha. Kule kwa Mungu ndio kuna faida kubwa kwa namna hiyo.
Mhm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kana watu ambao wakati mwingine watakusumbua, watakutabia, kanao tu hivyo hivyo mpaka urekebishe.
Mhm. Mm.
Bwana Yesu. Hili ndio neno niliwaambiaga siku moja. Wakaniambia utalihubiri Jumapili. Akina Benedetta ndio aliniambia utalihubiri Jumapili siku moja.
Gumu kweli.
Wakati nafundisha siku ya Jumatano akasema, "Ah, pastor, hapana usifundishe siku ya Jumatano. Nisubirie siku ya Jumapili." Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Niliwaambia hebu fikiria Ibrahimu alikaa na Eliezari tangu udogo wake mpaka akawa mzee.
Mm.
Sijui unanisikia? Alafu huyo Eliezari ndio anaenda kumuoza nani?
Mhm.
Isaka.
Mm.
Nikamwambia itakuwa ni rahisi kweli ukae na mtu kuanzia ujana mpaka uzee.
Mm.
Alafu sasa yule mtu anakuwa mmiliki wa mali zako kuliko hata mtoto wako.
Mm.
Eliezari. Maandiko yanasema akamwambia Eliezari, uniapie kwamba utaweza kumpatia mke Isaka kwenye uzao huo hapo unaotuzunguka. Kaweka mkono wake chini ya uvungu wa paja akamwapia, akamwambia mimi naenda kukutafutia Isaka katika usehemu ya ujombani mwenu.
Mm.
Bwana Yesu atubariki.
Amina.
Alipofika kule maandiko ya kusema hakumwambia Abrahamu ya kwamba ninahitaji sijui mahali, ninahitaji pesa kwa ajili ya kwenda kuoa. Hapana.
Mm.
Maandiko yanasema Eliezari akachukua vile alivyokuwa navyo. Yaani mali ya Ibrahimu ilikuwa ni mali ya Eliezari.
Mm.
Ndio maana hata wakati anaomba sura ya 15 alimwambia huyu Eliezari Mdameski ndiye atakuwa mrithi wangu kweli? Huyu ndiye atakuwa mrithi wangu kweli Mungu? Mungu akamwambia kutoka kiunoni mwako atatoka mtoto. Jina la Bwana libarikiwe.
Mhm.
Sura ya 15 ndio anaongea Mungu akamwambia atakupatia mtoto. Sura ya 16 ikaenda. Sura ya 17, haleluya, Mungu ndio anamtokea tena Abrahamu pap.
Mhm. Mm.
Anamwambia Abrahamu, Uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Mimi nataka nifanye agano na wewe. Haleluya.